Karibu katika chaneli yetu ya Faharimedia. Kwa wakati huu na kuelezea vita iliyopiganwa kwa muda mfupi zaidi na kuweka historia ya kuwa vita fupi zaidi duniani. Lakini nakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha kugusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa je video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Vita ya Uingereza dhidi ya Zanzibar, kwa Kiingereza Anglo-Zanzibar War, ilikuwa vita iliyopiganwa kati ya Uingereza na Sultani wa Zanzibar tarehe 27 Agosti mwaka 1896. Mapigano yote yalidumu kati ya dakika 38 na 45. Hivyo hutajwa mara nyingi kama vita fupi kabisa katika historia ya dunia ambapo Uingereza ilishinda vita hiyo. Sababu ya vita hii ilikuwa ni suala la ufuatano kwenye utawala wa Zanzibar. Sultan Ahmad bin Thuwaini alifariki tarehe 25 Agosti mwaka 1896. Waingereza waliwahi kutangaza Zanzibar kuwa nchi chini ya ulinzi wao na mapatano yalifanyika Juni 14 mwaka 1890 baina ya Uingereza na Sultan Ali bin Said, makubaliano ambayo yaliwapa haki ya kumkubali au kumkataa sultani mpya atakayemfuata mtangulizi wake. Waingereza walilenga kumwona aliyekuwa mpwa marehemu Hamud bin Muhammad kuwa sultani mpya. Kwa umri alikuwa mkubwa kati ya hao walioweza kufuata, na Waingereza walitegemea kuwa na sultani mtiifu. Sultan Hamad bin Thuwaini aliaga dunia ghafla asubuhi ya tarehe 25 Agosti mwaka 1896. Saa chache baadaye binamu yake kijana Said Khalid bin Barghash alifika kwenye jumba la sultani akajitangaza kuwa sultani mpya. Alitambuliwa na kikosi cha askari wa ulinzi na sehemu ya familia ya kifalme. Jioni ya siku hiyo alikuwa sultani. Kaimu konsuli Mwingereza Basil Cave alifika kwake akamwonya kwamba hataweza kuwa mtawala na atambuliwa na Uingereza kulingana na mapatano ya mwaka 1890. Khalid alianza kukusanya wanamgambo wa Zanzibari pamoja na kikosi cha ulinzi wa jumba lake. Jeshi rasmi la Zanzibar lilikuwa chini ya Mwingereza Lord Matthews ambaye akumtambua Khalid kama sultani, akaweka kikosi chake kwa ulinzi wa balozi za kigeni. Hilali manuali mbili za Uingereza zilikuwepo tayari kwenye bandari ya Zanzibar. Siku iliyofuata manuali mbili nyingine zilifika pia pamoja na Admirali Lawson, mkuu wa wanamaji wa Uingereza katika Afrika ya Mashariki. Consul Cave aliuliza London kwa njia ya telegraph kama anaruhusiwa kutumia silaha ikiwa Khalid hatokubali kuondoka. Akapata jibu kwamba anaruhusiwa kuchukua hatua yoyote. Admirali Lawson alimwandikia Khalid ujumbe kuwa anapewa nafasi hadi saa 3 asubuhi iliyofuata kuondoka katika jumba la sultani au manuali zake zitaanza kufyatua risasi. Tarehe 27 Agosti asubuhi, kaimu Consul Cave alituma tena ujumbe kwa Khalid. Khalid alijibu kwamba hataki kushusha bendera akiwa aamini kama Waingereza wataanza kumfyatulia risasi. Cave akajibu asingependa lakini atafanya. Saa 3:02 asubuhi mizinga ya manuali tatu za Waingereza zilianza kurusha mabomu yao kwenye ukingo ambako askari, wanamgambo na watumwa karibu 3,000 wa sultani walikusanyika wakishika silaha zao. Mizinga kadhaa ya sultani ilijaribu kurudisha risasi lakini zilinyamazishwa haraka. Silaha za Uingereza zilikuwa za kisasa, hilali silaha za Sultani Khalid zilikuwa mkusanyo wa mizinga na bunduki za vizazi vilivyopita. Meli ndogo ya sultani ilikwenda katikati ya manuali kubwa za Waingereza, ikazifyatulia kwa mzinga mmoja iliyokuwa nao, ikazamishwa baada ya dakika chache. Khalid alikimbia akapata kimbilio kwenye ubalozi wa Ujerumani. Saa 3:40 mizinga ya Waingereza ilinyamaza na wanamaji kutoka meli walifika ufukoni ambako hawakukuta tena wapinzani. Wazanzibari 500 walikuwa wamekufa. Waingereza walitumia risasi 500 za mizinga, risasi 4100 za bombomu na risasi 1000 za bunduki. Jioni ya tarehe 27 Agosti, Amud bin Muhammad alisimikwa kama sultani mpya wa Zanzibar. Khalid alikaa siku chache kwenye ubalozi wa Ujerumani, hatimaye akachukuliwa na manuali ya Kijerumani akapelekwa Dar es Salaam. Wakati Waingereza walipovamia Dar es Salaam wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, Khalid alikamatwa nao na kupelekwa Shelisheli alafu Mauritius uhamishoni. Baada ya vita kuisha, aliweza kurudi akaishi Mombasa hadi kifo chake kwenye mwaka 1927.
Vita iliashiria kumalizika kwa usultani wa Zanzibar kama nchi huru na kuanza kwa kipindi cha ushawishi mzito wa Waingereza.